Nini nimesema hivyo jemedari? Nimesema kwa sababu Selemani amewekwa mbali kule. Kwa hiyo kuwapo wanaosema kwamba kwa nini amsaidii mwalimu?
Wapi amewekwa mbali wapi?
Selemani alikuwa na, unajua, muda mwingi yuko kwenye warming up na watu. Ina maana kwenye mawasiliano baina yake na mwalimu alikuwa mbali. Sizungumzii, nieleweke. Sizungumzii kwamba Selemani alipaswa kumshauri mwalimu. Nasema Selemani alikuwa mbali.
Of course ndio wajibu wake huo.
Nisikize basi. Selemani alikuwa mbali muda wote na yuko na warming up na wachezaji wengine ambao walikuwa katika benchi. Kwa hiyo mwalimu alikuwa katika benchi ni msaidizi, na huu ni kwa mujibu wa utaratibu wa mwalimu mpya aliokuja. So kwenye mazingira yale kidogo unaweza kuwa kuna ugumu. Kuna culture unajua ya timu ambayo muhusika mtu kama Selemani yupo is there pale, kwamba ina maana mwalimu hawezi kumwambia manager wa timu kama Patrick Mabana kuna nini cha kufanya. Anafanya communication yeye na msaidizi wake. Ile ni derby, ina culture zake na kila kitu. Umeelewa?
Lakini maestro, si haikuanzia pale kiwanjani. Si ilianza tangu baada ya mechi ya St. George. What next? Ni mechi ya derby. Si mnakaa wote kambini, mnakaa wote kwenye mazoezi. Hizi cultures, kila kitu. Mwalimu anatakiwa kuambiwa mkiwa kambini, mkiwa mnafanya kule, there is coaching wakati mechi inaendelea. Lakini it's not most of the time Sele alikuwa kule pembeni, kuna wakati amekaa kwenye benchi. Msaada wake ulikuwa nini? Si ndio? Na wajibu wake kama mwalimu msaidizi. Watu wote wanaokaa kwenye bench wakitamkwa kama wako kwenye benchi la ufundi, wakiwa mafundi wote, hata madaktari ni wasaidizi wa mwalimu.
Ndio, ni sahihi.
Na wana value moja tu. Pale top top ni mwalimu mkuu. The rest ni wasaidizi wake. Na wanamshauri pale inapobidi.
Je, anawasikiliza?
Kama hicho kitu kingine.
Maana nalo swali lingine. Kwa maana inawezekana Zoran labda Matola alipeleka ushauri wake akamwambia bana hivi tu.
Hicho kitu kingine. Sasa hicho kitu kingine na kiliwahi kutokea kwa Sven van der Broek mpaka wakaitwa kwenye kikao. Sawa? Matola na Sven kikao kwenye bodi. Kila mtu akaeleza matatizo yake na wakamaliza. Na inakuwa hivi hivi. Hivi hivi matatizo yanavyoanza kwa walimu, inaanza shida. Oh, Matola huyu atoki. Matola atusaidii. Matola hafai. Matola ana nini? Wakifungwa tu. Matola. Mbona Matola hana msaada? Msaada wake nini? Lakini Matola afanyeje?
Afanyeje?
Yeye mnataka afanyeje? Oh, Matola mbona yuko sana Simba? Hii ni faida au ni hasara?
Yuko sana Simba huyu, kacheza Simba.
Si ni faida. Alafu Matola alishawahi kutoka.
Kacheza, ameshakuwa captain wa timu.
Sawa. Kwa hiyo watu
Alishatoka, mbona akarudi?
So means niko sahihi au
tukubaliane kimoja tu. Mbinu za mwalimu zilizidiwa na mbinu za mwalimu Nabi.
Tukubali tu.
Tukubali hapo. Na Nabi anasema huyu ni mwalimu mzuri ambaye ligi itakuwa ina ushindani mkubwa.
Ndio.
Sawa? Anamshauri nani? Anapokea. Na mimi sidhani kama kulikuwa na shida kwenye ushauri wa namna ya kuicheza derby. Unajua mwalimu, tukubaliane kwanza, ni mgeni. Ajui derby ya Tanzania. Kuna cultures ndio hazijui, mimi nakubali, wachezaji wake pia wengi hawajui.
Lakini kwa kauli yake ulimsikia alivyoongea kwamba yeye derby amezizoea na huu mchezo haoni kama kuna kitu special. Kama ulisikiliza interview.
Labda wewe bwana kabla
Kabla ya mechi, nadhani leo akiulizwa hawezi kuwa na majibu hayo hayo, kwa sababu derby ya Cairo, derby sio ya Khartoum, sio
atabadilika. Tudu bwana.
Nasema ndio zinatofautiana culture.
derby sio ya Tunisia, haiwezi kuwa
Yeye
Zile culture
derby ya Dar es Salaam.
kazizoea za huko Tundu, sio za hapa
tofauti, umeona?
Unaona?
bwana. Hizi za hapa hazishikiki Tundu.
Kwa hiyo derby
Alisema hakuna kitu special anachoenda kukutana nacho kwenye derby.
King Mola, hebu ngoja nimalizie.
Bwana
Kauli yake.
Ngoja nimalizie kitu kimoja.
wewe, ndio maana nakwambia jemedari leo atabadilika.
tumezungumza hapa kuhusu slogan ya Simba. Na walisema wakawa wao hawatoshikika.
Mbona unstoppable, hawashikiki.
Lakini kinachotokea kwenye kiwanja sio kile ambacho umekizungumza. Kiwanjani kuna
Yaani na mpira uchezi na slogani.
ukiwa unazungumza peke yako,
Ama mnasemaje?
Yeah, of course, pia.
unapozungumza unazungumza peke yako,
Mpira tunacheza nani?
Mpira uwanjani bwana.
unapocheza unacheza na watu wengine wapinzani. Kwa hiyo kwenye kucheza na kuzungumza ni vitu tofauti.
Vitu tofauti.
Sasa hivi kwa sababu ndio derby yake ya kwanza, atakuwa amejifunza mambo mengi. Atakuwa ameyapata sasa.
Tumsubiri derby ya pili.
Atakuwa ameyapata kutoka kwa viongozi wake, watakuwa wamemwambia. Atakuwa amepata kutoka kwa mashabiki kwamba bwana, unaona wale wanasema kitu fulani. Atakuwa amepata kutoka kwa wasaidizi wake. Kwa hiyo lazima atakuwa amejifundisha kitu tofauti.
Wale waliosema kwamba timu ziligawana vipindi, lakini Yanga kipindi chao ndio kilikuwa na impact zaidi, kwa sababu kwangu mimi kwa nilivyotazama kwenye kipindi cha pili peke yake Yanga wangeweza kufunga magoli hata manne, ukiondoa yale mawili waliofunga, kuna magoli mengine mawili ya wazi ambayo wangeweza kufunga ambayo na hesabu. Moja ni ile ambayo Watara nafikiri ali intervene kidogo, otherwise Mayele alikuwa anaweza kufunga.
Na kulikuwa na nafasi nyingine ambayo I thought Yanga walistahili kupata penalty baada ya Beno kumchezea foul Bernard Morrison. Lakini ukiangalia bado Simba wanaathiriwa na tatizo moja la kimsingi, ukiachilia mbali mbinu. For me it seems Simba wana kikosi kidogo ambacho kama hakina balance sahihi, kwa maana kwamba wana wachezaji ambao ni wazuri kuipeleka timu mbele, lakini wakati timu ikiwa haina mpira it seems hawajui nini cha kufanya.
Ndio. Cha kufanya.
Na ukiangalia maybe Simba hawakuwa sahihi kumruhusu Tadeo Lwanga aondoke, kwa sababu kwenye timu yao he is the only person ambaye anacheza kikamilifu kama defensive midfielder ambaye I believe uwepo wake uwanjani maybe ungeweza kuzuia yale magoli yaliyofungwa. Lakini kama utakumbuka hata derby ya mwisho ambayo Simba walipoteza kwa bao 1-0 kwenye FA Cup, bao la Fei lile, ilikuwa ni kwa style hii tu kwamba Simba walikuwa wanaonekana zaidi kuipeleka timu mbele, lakini ukiangalia nature ya goli lenyewe ile Fei alilofunga kwa mfano, anapata mpira katikati ya uwanja, ana dribble almost 10-20 yards akiwa hajapata challenge yoyote, na matokeo yake goli linafungwa.
Ndio.
Na ukiangalia, nafikiri kuna siku Jemedari tulikuwa tunaongea watu wanamshushia Mzamiru Yassin lawama.
Lawama.
Kuna derby nyingine nayo kwa mazingira kama haya. Kwa hivyo you get a picture kwamba maybe kuna wakati Simba wana wachezaji wa kiungo ambao huwa wanatakiwa wafanye kitu ambacho either wanakifanya kwa uwezo substandard au hawawezi kukifanya, kwa sababu Yanga wana faida kubwa katikati ya uwanja kwa kuwa na Yannick Bangala na wana faida kubwa ya Khalid Aucho. Hao ni watu wawili ambao hawaondoki pale katikati.
Aucho.
Kwa hiyo whichever the case, mara nyingi Yanga utakuta huwezi kushindana nao katikati, lakini kuna njia ya kucheza na timu ambayo inakuzidi nguvu katikati ya uwanja. Kwa mfano, kiangalia goli ambalo Simba walifunga, mpira ulipigwa juu. That's a template ambayo angeweza kuitumia kwa kufunga magoli mengine kwa staili hiyo. Ukiangalia hata kwa mfano mechi ya EPL Man United na Brighton, watu wengi walikuwa wanazungumza issue ya Man United ku lose midfield battle. Man United hawaku lose midfield battle kwa sababu there was no midfield battle in the first place. Brighton kwa makusudi kabisa walikuwa na bypass lile eneo la katikati ya uwanja. Kwa hiyo it's a counter tactic ambayo Simba kwa kutambua kwamba maybe hawana a true defensive midfielder wangeweza kubypass lile eneo la katikati na wangeweza kuwasumbua Yanga. Lakini application ya wachezaji wa Yanga kwenye kipindi cha pili ilikuwa bora na ilikuwa aided na the way ambavyo huyu Aziz Ki tuliona sasa alikaa kwenye eneo la katikati akawa na affect mchezo akiwa na free role kwenye eneo la katikati, tofauti na pembeni ambako alikuwa anakuwa limited. Kipindi cha kwanza alikuwa anajikuta sana pembeni mwa uwanja, na kipindi cha pili nadhani hii ili coincide na kubadilishana na Sure Boy ambaye ndio alikuwa na occupy eneo la kushambulia kutokea katikati, na Aziz Ki akawa anashambulia with the free role, na ndio maana uliona anampiga chenga Shabalala vile, anatengeneza pia the two goals. Kwa hiyo shida kubwa ambayo Simba wanayo, naangalia kikosi chao, nadhani hawana mtu ambaye ni true defensive midfielder, na kwa matokeo yake unless kocha ana devise mbinu ya ku bypass midfield ili wachezaji wake wasiengage kwenye midfield battle, kwenye mechi nyingine na Yanga, as long as hawatumii nafasi zao wanazozitengeneza, watakuwa wanazidiwa kwa sababu hiyo.
Kuna baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza na hili moja kwa moja linaenda kwa waamuzi na hususan ni mwamuzi wa kati Hery Sasii. Tunaweza tukasema mchezo ulimshinda Jemedari Saidi ama tunamweka kwenye engo ipi? Kwa sababu kuna matukio ya wazi kabisa ambayo yalijitokeza ambayo alitakiwa kufanya maamuzi ya haraka lakini hakuweza kufanya hivyo.
Matukio ya wazi kama lipi?
Kama la kadi nyekundu la Enoch Inonga, Lakini kulikuwa pia na coincidence nyingine ambazo zilijitokeza, walikuwa wanatoa toa kadi, yani kama vile mchezo ulikuwa umemshinda.
Ambalo ndo moja tu. Ndo kubwa moja. No. Kwa maoni yangu nafikiri haukustahili penalty. Kwa maoni yangu. Morrison alikuwa amemdanganya zaidi mwamuzi kulikoni uhalisia. Na mwamuzi akibaini umemdanganya, anatakiwa kwanza kukuonyesha wewe kadi.
Kupa kadi.
Isipokuwa hakufanya hivyo. Lakini kwenye tukio la Inonga ile ilikuwa ni red card, kadi nyekundu ya wazi kabisa. Kwa sababu kuna vitu vingi pale Inonga amefanya. Mchezo wa kutumia nguvu kupita kiasi, mchezo wa kuto kuchukua tahadhari, reckless play, nasema dangerous play iko umo umo, kwa sababu ameenda kuupiga mpira ambao umemshinda, Akainua na mguu akaenda akampiga nao mtu kichwani. Mwamuzi alafu bahati nzuri wala hakuwa mbali, alikuwa mita chache tu, angeweza kurulu kadi nyekundu, sio? Lakini akaiacha, alafu akaja kutoa kadi ya manjano. Lakini kwangu pia nadhani reaction ya Salum kuinuka akaanza kumzonga kutaka kumpiga ingestahili kadi ya manjano pia. Kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kwenye, kwa sababu ile alijaribu kuretaliate na kurejeshea kile kilichotokea, sio? Angeweza kumuonya na yeye, lakini pale kwenye tukio lile mwamuzi alitoa kadi ya njano kwa Henok tu.
Hakutoa kadi yoyote.
Yaani Henok alikuwa na bahati sana kumaliza mchezo ule, kwa sababu alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu.
Ni mechi ile, ndio.
Ukiangalia ile tukio linakuogofya kwamba hii imetokea kwenye mpira, na of course Henok anapaswa kujiangalia, kwa sababu kwenye mchezo wenyewe pia hakuwa na wakati mwingi mzuri, alikuwa anafanya makosa mengi. Matokeo yake pale akataka kwenda kama kulipiza. Analipiza kwa sababu gani? Yeye alikuwa ameamini kwamba kuna sehemu aliguswa, akataka kumdanganya mwamuzi, mwamuzi akaamini kwamba ninaongopewa. Kuna ile inatokana kama mchezaji yanakukuta yani inawakuta matukio mengi mengi hivi, alafu unahisi kama mwamuzi yuko upande wenu. Aliguswa wakati fulani Sako, kuna wakati Azizi ana control mpira, kwa bahati mbaya akaucheza na mkono. Zote hizo Simba kwa analalamikia. Kwa hiyo ukienda kucheza ukifanya vile, lakini hatutaki ile.